Ninapoenda kushare neno lako na watu wako, ninaomba ukatujenge, ukatubariki na ukatusaidie kukukaribia sana. Na neno lile ambalo utakalo linena siku ya leo, ninaomba likafanye kazi katika maisha ya watu wako kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaachilia neema na ninaachilia baraka zako juu ya maisha ya watu wako. Ninaomba ukanene na yule mzee, ukanene na yule kijana, ukanene na yule mama mchana wa leo Bwana, ukawe ni mchana wake wa kusikia sauti yako. Baba, ni asante kwa kunifanya mmoja wa kulinena neno lako. Ninapoenda kufungua kinywa changu, ninaomba ufunuo wa ajabu na baraka zako, na unapowahudumia watu wako, nihudumie na mimi pia, kwa maana ninakuhitaji sana kwa ajili ya kazi hii kuifikisha kikomo. Bwana wa mabwana, Mwokozi wa rehema, kama vile Paul aliandika na akamwambia Demo aimalize kazi aliyoianzisha ama ulioianzisha, naomba unipe nguvu kama Demo kuimalizia kazi katika jina la mwanao. Roho Mtakatifu wa Bwana nisaidie, niwezeshe. Sante Bwana wa mbinguni, kwa maana unaishi na unaweza. Kama tuna watu ndani ya nyumba, inua mikono yako juu mbele za Bwana, simama na miguu yako, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo neema yako na iyatoshe maisha yangu. Sema mchana wa leo nimekataa lolote alilolipanga shetani adui yangu, alilolipanga kwangu, kwa nyumba yangu, kwa familia yangu, nimekataa mchana wa leo. Sema nimeinua mikono kuomba neema, neema yako initoshe. Sema Bwana Yesu, kwa yale ninayoyapitia nahitaji neema. Sema neema yako, neema initoshe. Sema Bwana wa mabwana, sitaweza bila neema, nahitaji neema, neema ya kugojea, neema ya maombi, neema kwa imani. Sema Bwana, nipe neema, nipe neema. Sema kwa sauti, nipe neema Baba, nipe neema, neema yako, neema ishuke, neema ifanye kazi, neema initangulie, neema inisunguke, neema inisingire. Sema naomba neema, neema usiku, neema mchana, neema kwa mambo yote. Sema kwa kazi zangu naomba neema, kwa mahitaji yangu naomba neema. Sema neema ya Bwana na iwe pamoja nami, neema ya Kristo na ifanye kazi maishani. Neema, neema, neema. Sema neema, neema kwa jina la Yesu nahitaji neema. Bwana wabariki. Tunaweza tukaketi, twende katika Psalms 40, kitabu cha Psalms 40. Na leo ninataka kunena neno linasema ya kwamba Mungu hatakubali ukae hilo eneo. Amen. Mungu hatakubali ukae hilo eneo, na Mungu ameipanga siku na wakati wa kumtoa mtu katika eneo ambalo alipo ama amewekwa na jambo lolote. Psalms 40 from verse number 1 ndio nataka tusome, angoja uiweke. Psalms 40 from verse number 1. Thank you Lord Jesus. Psalms 40. Huyu ni David anaongea haya maneno na anasema ya kwamba nilimgoja Bwana kwa subira, akaniinamia na kusikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, Akaziimarisha hatua zangu. Verse number 3, na ndio nitakomea hapo kwanza. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Hili neno, wakati ambao nilikuwa ninasikia Roho wa Bwana akizungumza ndani yangu, amenitoa hapa, akanipeleka pale, akanitoa pale, akanipeleka pale kwa mambo mengi sana. Na nimemshukuru Bwana kwa sababu ya hili neno, maana ninajua litamuinua mtu mahali. Huyu ni Daudi ambaye anasema vile alimngojea Bwana, vile alimsubiri Bwana. Na wakati Daudi alikuwa anamngojea Bwana, kila siku alikuwa naamini ya kwamba leo Bwana atanitoa kwenye hili shimo. Lakini alikuwa anapata ya kwamba amemgoja Bwana kuanzia asubuhi mpaka jioni, anajipata bado kwa lile shimo linaloitwa shimo la utelezi. Na Bible inasema ya kwamba hata hiyo siku nyingine haijarekod David alimgoja Bwana siku ngapi, miaka mingapi, alimgoja Bwana miezi mingapi, haijarekod. Lakini inasema ya kwamba kilio ambacho Daudi alikuwa analia akiwa kwenye ile hali, akiwa kwenye lile shimo, Bwana alimtegea sikio lake akasikia hicho kilio. Praise the name of the Lord. Na wakati Bwana alisikia kilio chake, muda na wakati ulipofika, Mungu alishuka na akaweza kumtoa David kwenye lilo shimo la utelezi. Anasema ya kwamba akaisimamisha miguu yake kwenye mwamba. Na wakati Mungu alimtoa kwenye lilo shimo, ningetaka uone ya kwamba akiwa kwenye lilo shimo, kile alifanya ni kulilia Mungu. Alikuwa na machozi akililia Mungu. Alikuwa na maswali akijiuliza kwa nini? Kwa maana anasema lilikuwa ni shimo la utelezi. Kwa hivyo ni mahali alikuwa anatia bidii kutoka, lakini anateresa, anajipata mahali pale. Many times katika life huaga tunapenda sana kutokea. Unataka kutokea kwenye hali fulani, lakini unajipata ni kama unatoka alafu unajipata pale, linaitwa shimo la utelezi. Na watu wa Mungu huteleza sana kwa mambo mengi. Watu wa Mungu huteleza. Unaweza jaribu sana na useme ya kwamba this is my year, nitatokea, lakini unaona mwaka umeisha na umejipata mahali pale. Lakini ninapenda huyu Mungu sana, na leo ninaongea kuaminika kwa Mungu, kwa sababu Daudi hata kama alilia miaka mingi sana na haijarekodiwa ile miaka alilia kwenye hili shimo, Bible inasema siku ilifika Mungu akamtoa kwenye lile shimo, akasimamisha miguu yake kwenye mwamba. Wakati alisimamisha miguu yake kwenye mwamba, hapo ndipo Mungu aliweka wimbo ndani yake. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba ukawa ni wimbo wa sifa, sio wimbo wa maombi. Mnajua kuna nyimbo za maombi, kuna nyimbo za aina nyingi sana, kuna nyimbo za roho, kuna nyimbo za tense, lakini wimbo ambao Mungu aliweka ndani ya kinywa cha David ni wimbo wa sifa. Daudi akaanza kumsifu Mungu, akaanza kumuinua Mungu na akaanza kumtukuza Mungu. Biblia inasema kuna watu wengi sana waliokuwa wameona Daudi akiwa kwenye lile shimo. Wakati waliona vile Mungu amemchomoa David, wakati waliona mahali Mungu amesimamisha David, wakati walisikia ule wimbo David anaimba, Biblia inasema jambo la kwanza wakaogopa, jambo la pili wakaweza kumtumainia Mungu wa David. Praise the name of the Lord. Neno langu la siku ya leo ni hili: inawezekana siku ya leo, kwa sababu ya mahali tulio, kwa sababu ya mahali tulipo, watu hawawezi wakamtumainia Mungu, watu hawawezi wakamtegemea Mungu. Hata ukijaribu kuambia there is God in heaven, I'm serving the living God, wanakuangalia wanasema ai, kwa sababu uko kwenye shimo la utelezi, but there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Ngai okaga Akaruta mũndũ irima-inĩ, akamũrũgamia ihiga-inĩ, agacoka agekĩra rwĩmbo rwa kĩgoco thĩinĩ wake. Mwathani arotũgĩra. Ngai rĩrĩa ekĩrire rwĩmbo thĩinĩ wa Daudi, rĩrĩa amũrutire irima-inĩ rĩu, ndio wakati ambao watu waliweza kumtegemea na kumtumainia Mungu wa David. Leo nimekuja nikuambia kwamba wakati hauko mbali sana, na ninaweza amini ya kwamba inawezekana hata wakati huu unaweza anza na leo, ya kwamba watu watauona wokovu wa Mungu juu ya maisha yako, wataona ile kazi Mungu amefanya juu ya maisha yako, na wataweza kumtumainia na kumuogopa Mungu wako. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ tũgeragia andũ metĩkie Ngai witũ, onawe warora ũkona ai Mwathani ũyũ mũtũrĩre kũhana atĩa? No kwĩ mahinda makinyaga Ngai agoka ageka kĩũndũ, andũ makehoka Ngai. Matiramwĩhoka tondũ wa mahunjĩria, maramwĩhoka tondũ nĩ mona ũrĩa agwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Mimi ni ombi langu siku ya leo ya kwamba Mungu akayafanye mambo katika maisha yako, watu wamwamini Mungu kama vile waliamini Mungu wa Daudi, watu wamtegemee Mungu kama vile walitegemea Mungu wa Daudi. Mungu wa Daudi wakati ambao alikuwa kwenye shimo, hakuna mtu angempenda, hakuna mtu angemtegemea, hakuna mtu angemtumainia. No gũkorwo wĩ hau Daudi arĩ, andũ matangĩhota kwĩhoka Ngai waku. No korwo wĩ hau Daudi arĩ, andũ matangĩhota kwĩrĩgĩrĩra Ngai waku. Labda ni familia yako, hawawezi wakamtumainia Mungu wako kwa sababu ya kule unapitia. No nĩ kũrĩ ihinda rĩroka Ngai egwĩka kĩũndũ, andũ othe mauge tũrenda Ngai wa Mûirûrî, tũrenda Ngai wa Njoroge, tũrenda Ngai wa Kimani, tũrenda Ngai wa Nyambura, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai eka. Ihinda rĩu rĩrokinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, naomba unitoe kwenye hili shimo, watu wakuamini na wakuogope. Sema: Bwana Yesu, nimelia sana, lakini mchana wa leo unaweza ondoa kilio na machozi ndani ya maisha yangu, uweke furaha na amani maishani mwangu. Sema: Mungu wa Daudi, naomba unitendee. Mungu wa Daudi, nitoe kwa hili shimo. Sema: Mungu wa Daudi, nitoe kwenye huu teresi. Mungu wa Daudi, nisimamishe kwenye mwamba. Sema: Mungu wa Daudi, nitetee, wengi wapate kukuamini. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Praise the name of the Lord. Kwĩ hari tũgeragĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre, andũ makaremwo nĩ kwĩhoka Ngai witũ. Ona ithuĩ ene tũkoria Ngai ciũria nyingĩ mũno. Thĩinĩ wa Psalms 41 Daudi arĩ hau, na mambo mengine unapitia sio wewe wa kwanza, kuna wengine walipitia, lakini waliamini Mungu wakamgojea mpaka Mungu akaja akawatoa kwenye lile shimo. Na watu wale waliwaona walisema, Ngai, na huyo mtu amemgoja Bwana, huyo mtu ninamjua, huyo mtu ninajua mahali ametoka, huyo mtu ninajua ile vita amepigana, huyo mtu ninajua ule uchungu amepitia. Kuna watu wanajua history, yani story yako. Praise the name of the Lord. Na wanajua kule unapitia. Oh my God. Salimia mwenzako tumwambie watu wanajua kule unapitia. Amen. Sumwambie tu haijafichika, imejulikana. Praise the name of the Lord. Sumwambie hata kadeni aliko nako kanajulikana. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ tũgeragĩra maũndũ ĩ, andũ othe magatutua kĩonereria, tũkahana ta twĩ signboard. O wahĩtũka andũ makauga nĩwona ũcio. Amen. Wanaongea maneno yako na sio maneno mazuri. Watu wakikuona tu wanaacha zile story walikuwa nazo, wanaanza kuongea zako, but the time is coming. Praise the name of the Lord. Yani utapita tu na kigari hiki waanze kuongea vile Mungu amekutendea. Praise the name of the Lord. Wakati huu yale tunapitia yanaweza yakatuweka chini, lakini hata Daudi alikuwa hapo. My friend, wewe wa Ngai wa Daudi na Mungu wa Daudi anakuja kufanya kitendo.
Ngai nĩ aroka gwĩka kĩũndũ. Mwathani arogocwo. Siku ya leo huwaga wakati mwingine ninaangalia maisha yangu, ninaona kweli kabisa mimi ni Daudi. Na nilikuwa ninaambia watu fulani, kuna wakati nilikuwa nimeenda maombi, ilikuwa maombi ya fasting. Lakini ninajua milima mingi sana, ninajua prayer center nyingi. Nikauliza Mungu siku hiyo, Mungu, baadhi ya prayer center ambazo ziko Kenya, unataka niende prayer center gani? Nimeshika bagi yangu, iko na nguo zangu, iko na kila kitu, nataka kwenda maombi. Nikamuuliza Mungu, ni mlima gani nitakuona? Mwathani arogocwo. Maana nilikuja kuelewa kitu kingine ya kwamba wakati mwingine tunakosa kumuona Mungu kwa maana si tunadhania tu ako mahali fulani. Amen. Tunadhania tu kwa sababu tulienda labda mahali fulani tukamuona, hata sasa tukienda tutampata pale. Mungu huwaga anahama kwa milima, na ni vizuri kumuuliza ako katika mlima gani. Sasa wakati nilimuuliza hivyo, Mungu aliniambia niende mlima mwingine huko na huko Limuru. Huko kunaitwa Garariga, unashukia Garariga, unaingia hivyo, unaenda na huko kwa msitu. Kuna caves ziko na huko chini. Caves. Nikaenda kwa hizo caves. Nilipofika tukaomba, tukalala kwa hizo caves. Asubuhi yake tukaamuka, tukaendelea na maisha ya maombi. Lakini Mungu akaniambia usiombe leo. Nataka usome story ya Daudi yote. Amen. Nataka usome story ya Daudi yote. Nikaanza kusoma story ya David. Nikaisoma, nikaisoma, nikaisoma. I think nilimaliza kitu kama saa 11. Baada ya kumaliza, Mungu akaniambia, wewe pamoja na wale watakusikia, waambie mtoke kwenye huu mlima sasa. Nimeshasikia maombi yenu na nimeshatenda vile mnataka. Bwana asifiwe. Hey, nida anatwarana na Ngai. Kwa mlima na huko kwa msitu caves tukatokea. Nikaambia wale walikubali, tukatoka na wao. Hawa wengine, taarifa ya siku hii ingine ya jioni tulikuwa tunawaona kwenye television. Walipatwa na wale watu walikuwa naenda kutoa madhabihu kwa caves ambazo si za Mungu wetu, wakapigwa, wakanyang'anywa masimu. Bwana asifiwe. Sasa ilikuwa imeletwa watu wanaambiwa ya kwamba wasirudi kwenye hizo case maombi, kwa maana wahalifu ndiko wanaenda kupangia uhalifu wao. Lakini angalia, sisi tungekuwa pale, lakini kwa sababu ya sauti ya Mungu, Mungu alituambia aliniambia soma hii story. Nikasoma story ya Daudi, nikaona hata haya mambo ya vile aligojea Mungu, nikaona. Halafu mimi nikatokea. Nilipotokea, amen, yale nilikuwa ninahitaji Mungu hakutenda wakati huo, lakini niliamini aliyeninenea amesikia, amesikia. Kitu kingine kitakusaidia kutokea kwenye lile shimo ni kuamini ya kwamba unayemwamini yeye ameshasaidia wengine, ameshatoa wengine kwenye mashimo, na unamwambia kwamba Mungu, kama ulifanyia fulani, oh my God, praise the name of the Lord, kama ulitendea fulani, I know hata mimi unaweza ukanitendea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama si kana kwamba una historia ya Mungu wako. Kuna wimbo ninapenda sana unaimbagwa na praise team yetu, hata si mara ya kwanza, si mara ya kwanza katika magumu. Aha. Sikia vile anasema, nina historia zaidi ya moja. Amen. Ya nini? Bwana asifiwe. Hebu tuimbe huo wimbo kidogo. Si kunitoa. Aha. Aha. Praise the name of the Lord. Nimeona Steve amepatiwa microphone, kwa hivyo najua sasa hata wa Dorothy anauimba vizuri na sauti. Amen. Hebu tuimbe tena, tuimbe tena. Si
mara ya Kwanza
Kunitoa
katika magumu.
Aha.
Nina ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu.
Aha.
Nina historia
maalumu, we ni chemichemi ya uzima.
Praise the name of the Lord. Huyu mwimbaji anasema ya kwamba na, ninashukuru sana huyu mwimbaji, ninampenda. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba mimi nina ushuhuda na sio moja, nina ushuhuda zaidi ya moja. Amen. Alafu anasema tena nina historia. Kama utatokea kwenye hili shimo la utelezi na la uharibifu, lazima uwe na ushuhuda. Amen. Ni atia Ngai ekaga? Una ushuhuda wa vile Mungu ashatenda. Una historia ya matendo yake katika maisha ya wengine, hata si yako. Bwana asifiwe. Hata wachana na yako. Ni mtu gani unajua ya kwamba Mungu ashawaisaidia? Ni mtu gani unajua ya kwamba huyu alikuwa kwenye shimo lakini Mungu amemtoa? Ni mtu gani una ushuhuda wake? Kama hauna ushuhuda wako, je, kuna mtu unajua Mungu ashasaidia katika maisha? Praise the name of the Lord. Si mara ya kwanza. Anamwambia mimi si mara ya kwanza. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba huyu mtu ameingia kwa kiodo ingine, lakini alikuwa kwa kiodo ingine na Mungu akamsaidia. Sasa anaambia Mungu ya kwamba si mara ya kwanza kunitoa kwenye majaribu kama haya. Praise the name of the Lord. Nina historia, my friend, hata wewe kuwa na ushuhuda. Amen. Na uangalie useme ya kwamba miaka ile niliyo nayo duniani si mara ya kwanza kujipata kwenye mashida, kujipata kwenye mambo, lakini Mungu amenisaidia. Kwa hivyo Daudi, wakati mimi nilisoma stori yake, nilianza kumwamini Mungu wa David, na nikasema ya kwamba nitaweka tumaini langu kwa huyu Mungu wa Daudi, Mungu aliyemtoa kwenye shimo, Mungu aliyemsaidia Daudi, Mungu aliyemtoa kwenye msitu akafanya amwagiwe mafuta. Unaona kama hilo ni jambo la kawaida, yaani mzazi anakuzaa, praise the name. Mzazi anakuzaa, anakuleta duniani, alafu anaambiwa ya kwamba Jese nabii ametumwa na Mungu na pembe ya mafuta, naambiwa leta vijana wako wote hapa. Amen. Sijui alikuwa na hesabu Daudi kama msichana ama alikuwa na mhesabu kwa nani, kwa sababu wakati aliitishwa vijana wake na aliambiwa wote, hakuita Daudi. Amen. Mwathani arogocwo. Hebu uliza mwenzako kama kwa wanahesabiwa. Bwana asifiwe. Yaani hata without you mambo yanaweza yakaendelea. Praise the name of the Lord. Lakini this time walijua without David mambo haiwezi ikaendelea. Wakati ule mwingine walifanya mambo bila Daudi, lakini this time Mungu alisema no, Daudi awe hapa. Mwathani arogocwo. Imagine wakati utafika, Mungu atakutetea na atasema ya kwamba lazima uwe hapa, kwa maana wewe ndiye Mungu ana haja na wewe kukuheshimisha na kufanya watu wajue ya kwamba wewe ni nani. Sasa nilipokuwa ninaangalia maisha ya Daudi, nikaona madharau zenye yalipitia, mambo ambayo yalipitia. Bible inasema ukisoma katika kitabu hiki cha Zaburi ya kwamba hata kitu kama kigeibiwa kwa kijiji, unajua kama huku church kuna vitu tunaweza kosa na tuweze kufikiria ni nani amechukua. Mwathani arogocwo. Amen. Hebu salimia mwenzako, muulize vile tulivyo, simu ikipotea unaweza fikiria ni nani amechukua hapa. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Tawe kwĩ mũndũ ũtangĩgwĩrwo nĩ kĩũndũ, no kwĩ mũndũ ũngĩborwo ona atarĩ. Nĩ ma kana tiguo? Mwathani arogocwo. Tuge tu o ũguo tũrĩ he thimũ yora, tuge tũborane. Nĩ mũrona tũkĩbora Ian? Mnaona kama tunaweza pora mzee Ian? Ati simu ya mtu imepotea. Bwana asifiwe. Usalimie mwenzako muulize, unaona kama unaweza porwa wewe? Bwana asifiwe. Amen.
Atĩ kana thimũ nĩ yora na yorĩra kanitha, rĩu mũke wabici mũbore. Mwathani arogocwo. No kũrĩ andũ tũngiuga ng'ania ndakambe kuma harĩa. Ni kweli ama si kweli? Sasa David, neno linasema ya kwamba eti hata kama kitu ingepotea kwa kijiji, watu walikuwa wanakuja kwao wanasema ya kwamba kuku yangu ilipotea na ni huyu kijana amechukua. Na David atindĩte rũru. David hajachukua kuku ya watu, lakini anasema ya kwamba mara nyingi alilipishwa vitu ambavyo hakufanya kwa sababu ya vile alikuwa amedharauliwa kwa kijiji. Madharau tu, unadharauliwa, unachukiwa mpaka unalipishwa deni ambayo hujachukua. Kitu ikipotea, huyo ni fulani, huyo ni fulani. Praise the name of the Lord. Na ni vibaya sana kukaa kama suspect. Hata mtu akiweka pesa mko huu akose, na ni labda ni yeye alibadilisha akaweka kwa jacket, anasema ya kwamba man, nyuma na mbia haha. Amen. Nyuma na mbeca haha mũhuko ũyũ. Kitabu ajue mahali aziweka, wewe umekuwa mwĩkũĩrwo. Mwathani arogocwo. Rĩu Daudi rĩ, David atũraga mwĩkũĩrwo. David aliishi akiwa mtu wa kushukiwa, mshukiwa, lakini Mungu alikuja akamtetea na akaweza kusema amwagiwe mafuta. David akamwagiwa mafuta. Wakati mafuta yalianguka kwenye kichwa cha Daudi, amen, accusation zote ziliondoka siku hiyo, na watu wakajua ya kwamba David sio vile tunamuonanga, huyu Mungu yuko na yeye. Ninaomba Mungu akutetee siku ya leo. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao wanakuona kama mshukiwa. Kuna watu tu wakikuona, unajua kuna simu za watu hata ukiziona unajua ya kwamba huyu tu ni maproblem, huyu tu ni mashida, huyu tu ni nini na nini. Mwathani arokũrathima. Amen. Na agũcenjerie rĩtwa rĩrĩa andũ magwĩtaga, ũrĩa andũ makuonaga, Ngai arogũcenjeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niyo arĩa kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũrĩa ũrutanaga marima-inĩ macio moterethu atute marima-inĩ macio. Marima-inĩ macio nĩ marĩ matharũ maingĩ mũno. Amen. Watu huuliza, kwani Mungu wake yuko wapi na yale anapitia? Kwa maana every day unajipata kwenye eneo moja, hakuna kitu kinaendelea, but there is God in heaven ambaye wakati wako ukifika, unajua mwaka mmoja unamtosha Mungu, mwezi mmoja unamtosha Mungu, siku moja inamtosha Mungu. Praise the name of the Lord. Na nikiguza mambo ya watu ambao walitendewa na Mungu, si tunaweza kumbuka maisha ya Joseph vile alienda. Amen. Joseph amechukuliwa, Joseph amepelekwa kwa Potiphar, ameajiriwa kazi. Unataka kusema wakati Joseph alifanya hiyo kazi miaka hiyo yote, na labda Joseph kwa sababu alikuwa kijana, pesa zake alikuwa tu anaweka huko, ama akaunti yake ilikuwa tu, si ilikuwa tu Misri. Praise the name of the Lord. Na huyu Potiphar alikuwa mkubwa wa maaskari, alikuwa mkubwa, alikuwa ndiye amesimamia maaskari wote wa nchi hiyo. Sasa ama ndiye alikuwa amesimamia kama serikali upande wa security. Tuko pamoja? Amen. Joseph aliposhikwa na akazigiziwa lile jambo, akawekwa gerezani. Mnafikiri alienda gerezani na pesa zake? Alinyang'anywa kila kitu ambacho alikuwa nacho na kikaachwa kwa hiyo nyumba ya Potiphar. Kwa hivyo maisha ya Joseph anajaribu kuyajenga, anajaribu kuyainua, lakini yanabomolewa. Yakabomolewa siku moja. Lakini ili Mungu amjenge, alitumia siku ngapi? Alitumia masaa kumjenga Joseph na kumuinua Joseph na kumweka kiwango cha juu. Mwathani arogocwo. Huyo ndiye Mungu ninataka tumwamini siku ya leo. Mungu ambaye anaweza akatujenga na lisali moja. Lisali moja Joseph, Biblia inasema ukisoma 41, ukisoma Genesis 41 from verse number 9 ama uteremke hivyo 14, inasema ya kwamba ati Joseph akatumaniwa gerezani, maana mfalme aliota ndoto. Wakati alitumaniwa ilienda namna gani? Amen. Hallelujah. Kwa sababu ya kujikosea heshima, alikuwa amelea manywele yalikuwa yamekaa tu hivyo shage shage. Bible inasema alichukuliwa Pelekwa kwa kinyozi kwanza, akanyolewa. Amen. After kunyolewa, akavalishwa nguo nzuri na mkufu mzuri, suti poa sana, alafu akaenda akasimama mbele ya mfalme. Praise the name of the Lord. Wakati alitafsiri ndoto, mfalme aliuliza, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Sema Joseph, wewe ndiye nitapatia hiyo kiti ya kusimamia, ndio uone ya kwamba nchi hii haitatakiwa na njaa. Kwa hivyo Joseph hakurudi gerezani. Praise the name of the Lord. Joseph siku hiyo hiyo akapata gari, siku hiyo hiyo akabarikiwa na mke. Amen. Maana wakati kuhani alikuwa hapo, aliona vile Joseph ameinuliwa, aliona vile Joseph amebarikiwa, na akaona Joseph si mtoto. Alisema ya kwamba hey, na niko na my daughter ambaye ningekupatia awe mke wako. Praise the name of the Lord. Hapo hapo Joseph akapata mtu. Harusi ya Joseph ilipangwa na madakika. Amen. Hata si mzima siku, madakika, siku moja alioa siku hiyo, akapata kazi siku hiyo, akapata gari siku hiyo, akapata nyumba siku hiyo. Huyo ndiye Mungu ninazungumza habari zake. Praise the name of the Lord. Tamenyai tutiriacerere, hatujachelewa kubarikiwa, hatujachelewa kuinuliwa, hatujachelewa kulipiwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Kama umeweka tumaini lako na imani yako kwa Mungu, siku moja inamtosha Mungu, na inaweza ikawa hata ni siku ya leo. Mwathani arogocwo. Kuna mtu mmoja mwingine tunaweza tukaangalia habari zake, anaitwa Mordekai. Mordekai na yeye ako katika kitabu cha Esther. Ukisoma Esther chapter number 8, neno linaongea kuhusu Mordekai. Alikuwa watchman, amefanya kazi ya watchman akigojea Mungu, amefanya kazi ya watchman akinyeshewa wakati kama huu wa baridi, anaendelea kufanya hiyo kazi yake. Hiyo ndio inaitwa shimo la utelezi. Kila siku pesa zenye anapata haziwezi kamuinua mahali, anateleza kila wakati. Lakini wakati ambao alimtegemea Mungu na akamwamini Mungu, Biblia inasema ya kwamba kasichana kenye alikuwa amelea kakaolewa na mfalme na kakamtambulisha. Wakati huo chapter number 8 akasema ya kwamba mwenye anafaa kukula mahari yangu, mwenye anafaa kupelekewa pesa ya uthoni ni yule mtu anakuaga pale watchman. Praise God. Hey, mfalme akastuka, akasema what? Akasema yes, huyo ndiye my dad, watchman wako ndiye my dad. Akasema no. Amen. Akasema aitwe. Bible inasema hiyo siku mfalme alivua pete yake akaweka kwa Mordekai. Praise the name of the Lord. Kitu kingine, mfalme akaona hiyo haitoshi. Hapana. Ile nyumba ilikuwa ya vice president anaitwa Haman, akasema hiyo nyumba apewe, na vitu zote zilikuwa za Haman akapewa. Kutoka watchman akawa vice president. That is our God. Praise the name of the Lord. Noguo niguo Ngai ekaga. Haijalishi uko chini namna gani, wewe endelea kuamini Mungu. Daudi anasema nilimngojea kwa subira, nilimngojea kwa subira. Haleluya! Wewe ambaye unangoja Mungu kwa subira, najua ya kwamba Mungu atakuja na atakutendea. Eh? Samia aratũinĩre mũthenya ũngĩ arauga atĩa? Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ. Ũine Ngai. Hata wimbo mnashindwa kuimba na mnaujua. Kamũterethete atĩa? Mũthenya ũmwe.
Ũkĩmwe tu rũrĩa rwatũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao.
Amen. Hallelujah. Elohimu ũmwe tu. Bwana asifiwe. Hiyo siku ambayo ninaiongea kuhusu Daudi, ndio hiyo siku Sami anaongea kuihusu. Muthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ihoya rĩakwa anjia kũhoya mũthenya ũmwe ũkinye nĩgetha Ngai waku agocwo.
Ĩra Ngai kiundu gĩkĩ Mwathani ũngĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa, do it. Do it. Praise the name of the Lord. Kuna wakati nilihubiria watu hapa hata kwenye mitambo na nikawaambia kwamba Mungu atafanya kisomething. Praise the name of the Lord. Na watu wengi sana walifanyiwa kisomething. Hata mimi kuna kisomething Mungu alinifanyia. Huaga ninakumbuka mpaka wa leo na ninasifu Mungu. Hata mimi nikiona hiyo kisomething ninasema ya kwamba God, wewe ni Mungu unaweza fanya kisomething. Lakini wapendwa, kama tutalisikia neno na tuliachilie tu, hatutaona faida. Lakini ukisikia neno, amen, na ulishike na ulifanyishe kazi, useme ya kwamba this is my day, my God, do something. Eka kiundu kiu muturire-inĩ wakwa, nitoe kwenye hilo shimo Bwana. Ninaamini ya kwamba utamuona Bwana. Wakati ambao hautalichukua neno likiwa la kawaida, uchukue ya kwamba leo ni mimi Mungu ananenea na nimechoka na haya maisha. Huyo aliyetendea Daudi na anitendee leo. Huyo aliyetendea Mordekai na anitendee leo. Huyo ambaye anafanya mtu asiwe mshukiwa tena. Haleluya. Jina la Joseph lilibadilishwa siku hiyo. Wakati ambao walisimama mbele ya mfalme, mfalme akampatia kiti, hakuitwa tena mfungwa, aliitwa prime minister. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa pili kwa ufalme, hata yule alikuwa amemweka gerezani akawa chini ya Joseph. Alikuwa ya gũkĩra thũ ciaku. Mwathani arogocwo. Amen. Yaani upate ya kwamba maadui wako ndio wako hapa chini, wewe Mungu amekuinua hii level, lakini your enemies wako wapi? Kwa hivyo wewe ndiye commander. Praise the name of the Lord. Na wewe ndiye wanakuangalia hivi, wewe unawaangalia hivi, kwa maana uko juu. Praise the name of the Lord. Lakini kuna wakati wa kuangalia hivi na kuna wakati wa kuangalia hivi. Amen. Nĩngwenda mũthenya wa ũmũthĩ ama kuanzia siku ya leo, pata nafasi ya kumlilia Mungu. Amen. Pata nafasi ya kulilia Mungu na kumwambia, my God, change my life. Change my life. Nitendee. Mimi nimeombea watu sana wabarikiwe. Tumeenda kwenye milima sana watu wabarikiwe. Tumepata njaa watu wabarikiwe. Tumefunga sana watu wabarikiwe. Na tuahidi wakatuambia nikibarikiwa I will do, I will do, I will do. Mpaka wakaahidi kanisa mambo mengi sana. Kuna mtu alikuja akaniambia kwamba mwezi wa pili tarehe 25 takuwa na gari mpya hapa. Na akasema sitaki kusaidiwa na watu. Amen. Hello. Lakini mtu mmoja alikuwa hapo akasema kama utampatia gari mimi nitampatia petroli. Na akatoa 10,000. Hata hiyo 10,000 alichomoka nazo. Mwezi wa pili tarehe 25 haijafika mpaka wa leo. Mwathani arogocwo. Lakini Mungu alinipa gari ama hakunipa? Alinipa. Praise the name of the Lord. Tunaombea watu, watu wanakuambia pesa zangu zimekwama. Tunaenda katoroni, tunaomba tukiwataja na majina, pesa zao zinafunguliwa, wanapatiwa. Wakipatiwa hatuwaoni. Hizi tubo zetu. Ngai arotuteithia tutikanahũte rĩngĩ nĩ andũ ta acio. Praise the name of the Lord. Tusiwahi funga kwa sababu ya watu kama hao. Mungu akiona watu kama hao maishani mwetu, atuondolee. Hata kama tutawaombea tusifunge na tusitumie energy sana. Tuwaombee tu kwa utulivu bila kutumia our energy. Praise the name of the Lord. Maana tumeitumia, tumetumia fasting. Wapendwa, kama watu wengine wangefanya vile walikuwa wanatuambia, hivi tulivyo hatungekuwa hivyo, tungekuwa mbali sana. Lakini walitudanganya. Mwathani arogocwo. Mimi ni ombi langu Mungu akubariki wewe. Ngai we mwene akũrathime. Na Mungu akubariki mpaka uovertake waliokudanganya. Wale waliokuambia kwamba niombee, Mungu akitenda nitatenda, na hawakufanya kitu. Mungu akubariki uwa overtake. Hata mimi Mungu anibariki ni wa overtake. Praise the name of the Lord. Huyo mtu aliniambia hivyo. Niliambia Mungu siku moja anibariki. Na washuhuda wangu wako hapa. Niliambia Mungu watu wale tulikuwa na wao, ninaomba Mungu anibariki na anipatie gari ambayo iko na ile honi ya po. Praise the name. Kipararira. Na nikasema ya kwamba nitakuwa ninaenda hapo kwa geti yake. Alafu ninaenda ninapiga honi pa. Amen.
Halafu ninafanya ni kama amekaa. Ninapindua gari ninaenda. Amen. Halafu nikifika pale ninarudi tena ninapiga ingine. Isipokuwa ni hao wako hapa walinikataza wakaniambia nisiwahi fanya hivyo. Leo hii Mungu anipatia haria. Haria iko na hiyo kihoni. Praise the name of the Lord. Wanatamani tu nume rimwe guthirikia ngoma ni wega. Amen. Yaani naenda kwa gate nipiga po po, akija kufungua ninaenda. Alafu ninakaa oh, nikimuona ameenda ninarudi. Unajua ninamwangalia na aka kakioo kako hapa. Nikiona amefunga gate, alafu ninarudi. Ninapiga tena po. Praise the name of the Lord. Ndio ajue there is God in heaven. Amen. Watu wengine tukibarikiwa ni vizuri tuhakikishe wamejua tumebarikiwa. Watu wengine tukifanyiwa kitu ni vizuri wajue, na tujaribu tuwezavyo wajue ya kwamba Mungu ametutendea. Mwathani arogocwo. Maana wametutesa, wametutesa sana. Walitumia mafuta yetu ili wafike mahali walifika, lakini walipofika walitusahau. Mungu akuonekanie. Na Ngai ũrĩa ũkagĩra mũndũ arogũkĩra. Mungu alitumia njia zake kumtoa Joseph kwenye gereza. Alitumia njia zake kumtoa Daudi ndani ya gereza. Mungu atumie njia zake akutoe kwenye aibu yako. Mungu atumie uweza wake. Praise the name of the Lord. Na mimi ni ombi langu, wewe unaomba hivyo. Na kitu kingine cha pili ama cha mwisho nitakachokiongea ni ya kwamba bila uwepo wa watu wenu utabarikiwa. Ni uranyita. Bila uwepo wa your brothers or your sisters or your parents or your uncle and aunties, Mungu atakubariki. Yani hatari mundu wanyu handu. Bila mkono wa mtu wenu mahali pale, mkono wa Mungu unatosha kukuinua viwango vya juu. Praise the name of the Lord. Hapa kwenye hili shimo, I think kuna watu ambao ni ndugu za Daudi ama dada za Daudi wangemtoa kwenye ile shimo, kana family ya Daudi, no matietĩkĩrie kũmũruta. Yeah? Thĩinĩ wa Watchman, najua kuna watu ambao wangesema ya kwamba Mordekai, wacha tumpatie kazi ingine, achane na kazi ya Watchman, lakini hawakuweza. Lakini Mungu alitumia njia zake akamtoa kwenye gate. Mungu atumie njia zake. Tu mkono sema, Mungu tumia njia zako. Hebu mwambie tena. Mwambie na lugha yako. Mwambie tena. Mwambie na sauti. Praise the name of the Lord. Inua hiyo mikono nikuombe. Inua, miinue vizuri. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu wote ambao wamesikia sauti yangu siku ya leo, Baba, utumie njia zako kuinua maisha yao. Utumie njia zako kuwatoa kwenye mashimo ya utelezi. Hapa tulipo Bwana, watu hawezi wakakuabudu wala kukuheshimu, lakini ukitutoa kwenye hili shimo, najua watu watakuinua na watakuheshimu. Bwana, muone huyu dada, muone huyu ndugu vile ameteseka, muone huyu vile amesumbuka. Baba, amekugojea hili shimo, amekaa kwa hili shimo muda mrefu. Ninaomba sasa atoke kwa jina la Yesu. Ninaomba sasa utende. Mungu wa David, shuka kwenye maisha ya watu wako. Mungu wa Joseph, shuka kwenye maisha ya watu wako. Mungu wa Mordekai, shuka kwenye maisha ya watu wako. Wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu uishie. Shuka kwenye haya maisha Bwana, shuka siku ya leo. Umetoa watu mavumbini, umetoa watu chini sana, umewainua viwango vya juu. Hawa watu ambao wananisikia siku ya leo, hawa watu wanaosikia huu ujumbe, ninaomba mchana wa leo, ninaomba usiku wa leo, ninaomba mahali ambapo amefinyiliwa na matatizo, Mungu ukatende muujiza, muujiza siku ya leo, na tena muujiza, na nena muujiza, na achilia muujiza, muujiza, muujiza. Na huu muujiza utakaotenda Bwana, ukalifanye jina lako liheshimiwe, liabudiwe. Baba, tumedharauliwa sana, watu wanaongea tunasikia tuko chini. Bwana, watu wametuvunja mioyo kwa sababu ya kuwa kwenye shimo. Lakini Baba, mchana wa leo ninaomba utukuzwe, ewe ambaye ututoa kwenye mashimo. Hatuna wimbo wa sifa ndani yetu, ni machozi na kilio. Lakini siku ya leo Baba, Ninaomba ukalitende jambo ili tukaimbe wimbo wa sifa kila mmoja. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Mungu.